Zilipita, Msuka walitamani ardhi yao ikanyagwe ni kiongozi ambaye ni rais. Lakini Msuka hii kwa sasa mheshimiwa imebadilika sana. Na nisiache kutoa shukurani kwa mzee wetu wa Msuka aliyokuja hapa mwanzo. Mzee huyu kwa kauli zake asema kwa sasa kura yangu lazima nitampa Dr. Mwinyi. Hii ni kutokana na mazuri uliyoyafanya kwenye jimbo la Konde. Mheshimiwa Rais, umeukwepa sana unafiki. Ahadi za mnafiki ni tatu, lakini wewe zote huna. Ukiweka ahadi watekeleza, husemi uongo, ukiaminiwa wajiaminisha. Na ndio maana leo ukatekeleza ahadi ya kuja Msuka kwa sababu uliwaahidi wananchi. Wananchi wa Msuka leo wana hamu kubwa mheshimiwa, na kura watakupa kwa wingi. Sio ile Msuka iliyozoeleka, si Msuka tena ya ngome ya upinzani. Kila tunapopita Dr. Mwinyi hatuna mbadala na Mama Samia, lakini na sisi huwa ni wanyenyekevu kujiombea. Mheshimiwa Rais, ulioyafanya Konde ni makubwa. Kuna ghorofa tatu tena za kisasa, kuna shule mpya zilizojengwa tatu za msingi, kuna ukarabati wa shule zote. Mheshimiwa, mengi yashasemwa, lakini kilio cha ukanda huu ilikuwa ni barabara ya Msuka. Uliweka ahadi, umetekeleza. Mpaka najiuliza baada ya uchaguzi mkuu mie nashinda kuwa mwakilishi, sina shaka na hilo kwa watu wa Msuka na jimbo langu. Lakini hofu yangu iko hapa, hivi mie nikichaguliwa tena kuwa mwakilishi kuingia barazani, nitasema nini tena na yote yashafanywa? Labda kilio cha watu ni mchele. Tutasema na sisi kuhusu mchele, mchele bei, mchele, lakini maendeleo yote tayari yashafanywa. Mheshimiwa, huna deni na jimbo langu, na mimi ni shahidi na wao ni mashahidi. CCM oye! Watu wa Msuka na jimbo zima walikuwa wana kilio. Miaka 30 jimbo hili halijatawaliwa ni mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi. Mbunge anayetawala ni kupitia chama cha upinzani. Cha kushangaza Mheshimiwa Rais, jimbo zima hili ndani ya miaka 30 hakuna athari yoyote iliyoachwa ni upinzani, hakuna. Lakini CCM kila unapopita kuna mkono wake. Mifuko ya jimbo inayotolea kwanza, wasema uongo jamani, samahanini, wasema uongo. Mfuko wa jimbo una milioni 47 za mbunge kutokana na idadi ya watu waliopo kwenye jimbo letu. Mfuko huo ukipiga hesabu 47 milioni mara miaka mitano ni zaidi ya milioni 200 na hizo pesa hazimo kwenye jimbo, haoni athari yoyote. Sasa hiyo pesa hiyo twende tukaipeleke kwenye mgombea wa Chama cha Mapinduzi ili milioni yetu 200 na ije jimboni ilete mabadiliko ya maendeleo. CCM oye! Lakini pia jamani, na mie munipe, na mie munipe tena, munipe kura nyingi, kwa sababu miaka 5 nilikaa na nyie kwa wema. Niliahidi siwakimbii, sijawakimbia. Niliahidi nitatekeleza, nimetekeleza. Kwa uwezo wangu nimefanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yukallifu Allaha nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu haitezi nguvu nafsi yoyote isipokuwa kwa ule wasaa wake, na wasaa wangu ninafanya. Kila mpitapo yapo. Kwenye miradi ya maendeleo ninaingia, kwenye maji, madarasa, masuala ya michezo, sina nilipokuwa sijagusa kwa uwezo wangu. Lakini hao wenzetu hawana